Jicho lako na nimechorwa kiganjani mwako. Wewe hulali wala usinzii, upendo wako hauna mwisho. Umenifanya mboni ya jicho lako na nimechorwa kiganjani mwako. Wewe hulali wala usinzii, upendo wako hauna mwisho. Ninalinda, ninalinda na wewe, ninalindwa na wewe Yesu, oh Yesu, na wewe Yesu.
Leo ni Bible study, siku ambayo tunasoma neno la Mungu, tunajifunza ni neno. Haleluya.
Amen.
Tunajifunza neno la Mungu. Kwa nataka ukae mkao wa kupokea, kwa sababu Mungu amekusudia kuzungumza na maisha yako siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Nani yuko tayari Mungu azungumze naye?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu anaenda kuzungumza na maisha yako. Thank you Lord Jesus. Amen. Kwa hiyo moja kwa moja tuende katika Biblia. Tuende katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15 tuanzie mstari ule wa kwanza. Na leo naenda kufundisha juu ya kitu kinaitwa sugar in salt. Yaani ni kama sukari ndani ya nini? Chumvi. Utaelewa nini ambacho Mungu anataka ukielewe siku ya leo. Amen.
Amen.
Haleluya. Fungua tu kitabu cha Kutoka. Tuko hapo. Kutoka anzia mstari wa 10, anzia mstari wa 16, 15 mlango wa kwanza, 15. Kutoka 15 mlango wa kwanza nitasoma hapo. Kutoka 15 mlango wa kwanza inasema hivi, mstari wa kwanza. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu. Wakasema ya kuwa, nitamwambia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu, wimbo wangu, amekuwa yeye ni Mungu wa nitamsifu, ni Mungu nami nitamsifu, ni Mungu wa nami
Naye wokovu wangu. Nami baba yangu nitamtukuza.
ni Mungu wa baba yangu nami nitamtukuza. Haleluya.
Amen.
Bwana ni mtu wa vita. Sema Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndiyo jina lake.
Bwana ndiye jina lake.
Hiyo anasema magari ya na majeshi yake amewatupa,
Farao baharini,
maakida yake wateule wamebahari ya Shamu.
zama katika bahari.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunajua huu ni wimbo na
Wimbo wa Musa.
sema wimbo wa Musa.
Wimbo wa Musa.
Hebu niangalie. Baada ya wana wa Israeli kutupwa katika nini? Maadui wa wana wa Israeli inamaanisha Misri, kutupwa katika nini? Bahari. Naomba uwe hapa. Sawa? Uwe hapa. Mgeukie jirani yako mwambie kuwa hapa. Kwa nisikie mwitikio wako. Hii ni ibada.
Amen.
Umeme usikuzuie kupokea, sawa?
Amen.
Kwa hiyo itikia uwe hapa. Kwa wana wa Misri ndio waliotupwa kwenye bahari, sawa? Unanielewa?
Amen.
Na Biblia inasema wakaimba wimbo unaitwa wimbo wa Musa, wakifurahia ushindi ambao walipewa kutoka kwa Wamisri. Sawa?
Amen.
Na kumbuka baada ya hapo wana wa Israeli walikuwa huru kutoka kwa Wamisri, kwa sababu hapo ndio kifo cha jeshi la Wamisri. Kwa hiyo walisherehekea wakaimba wimbo unaitwa wimbo wa Musa, wakimaanisha ushindi wao na wokovu wao umekamilika. Sio kama unanielewa?
Amen.
Upo mtu hapa ambao uko kwenye nafasi ambayo wokovu wako umeshakamilika.
Kwa maana ya kwamba kama ni damu ya Yesu imeshakukomboa, imeshalipa gharama. Uko sehemu ambayo shetani ameshahesabia nimemkosa kwa sababu Yesu ameshamlipia gharama. Sawa? Lakini katika hali hiyo hiyo kuna kitu leo nataka nikufundishe ambacho ndo nimekipa kichwa, jina la kichwa nasema sukari ndani ya nini?
Chumvi.
Kuna maana gani katika hichi kitu ninachokisema? Kumbuka wana wa Israeli wakiwa kwenye hali hiyo. I don't know if someone is getting this. Wakiwa kwenye hali hiyo ya ushindi, ukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema Ufunuo 2:5, Biblia inasema tukifika mbinguni baada ya mapigo, malaika, Yohana anasema nikaona malaika watakatifu mbinguni wakaimba wimbo wa Musa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Wakaimba wimbo wa nini? Wa Musa. Kwa wimbo wa Musa utaimbwa hadi mbinguni. Nani kuna mtu anataka akifika mbinguni?
Amen.
Haleluya. Hivi unajua ni heshima iliyoje mpaka mbinguni tukienda, tutaenda kuimba wimbo wa mtumishi wa Mungu anaitwa Musa.
Amen.
Unajua ni heshima kubwa sana. Kuna namna ambavyo mtu ametembea na Mungu mpaka anapata hiyo heshima. Lakini hicho sio kitu ninachotaka ukielewe. Nataka uelewe kwamba wakati huo wanasherehekea hivyo, Biblia inatuonyesha mbele wakafanya kitu kimoja, wakatengeneza Mungu wao, wakamtengeneza ndama, wakaanza kumwabudu. Si kama mnanielewa? Wakaanza kumwabudu, wanaomba, wanapiga magoti. Ni nini kinawasaulisha? Hey, si kama kuna mtu ananielewa. Ni nini kinawasaulisha matendo makuu ya Mungu? Kinawasaulisha mapigo ambayo Mungu amempiga Farao, mpaka wanaanza wanasema tutengeneze Mungu ambaye wanamjua kabisa huyu Mungu hajatufanyia kitu chochote kwa sababu hakuwepo huku nyuma, tumemtengeneza leo. Kwa hiyo tunajua sio Mungu aliyetupitisha kwenye bahari, sio Mungu aliyetupigania kwa mnara wa moto, sio Mungu ambaye alitufunika kwa wingu. Huyu ni Mungu gani huyu tunamtengeneza? Lakini bado akamtengeneza, wakaanza kumwabudu mpaka Musa anatoka baada ya mfungo wa siku 40 mlimani, anakuja anakuta wanapiga magoti wanaabudu yule Mungu. Wamesahau. Nini kinawasaulisha? Sema kutafuta sukari katika chumvi.
Kutafuta sukari katika chumvi.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Sasa twende sasa uanze kuelewa kwa nini nimesema sukari katika chumvi.
Tell us.
I don't know if someone is getting. Nahitaji watu ambao akili zao kidogo ziko katika namna fulani.
Amen. Yes.
Sihitaji watu ambao wanataka wamuonyeshe Mungu ustaarabu. Unajua kuna mtu anataka umuonyeshe Mungu wewe ni mstaarabu. Imagine. Yaani hata Mungu anafanya kitu. Wewe unadhani Daudi alikuwa mjinga anapocheza mpaka nguo zinaruka? Angetaka kuleta ustaarabu angesema hii step hii inanifanya nguo zinatoka, nicheze hii hapa. Lakini akasema sijali, kwa Mungu nafanya kile ambacho naona moyo wangu unaonekana kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unapopokea hapo usiitikie kumuonyesha Mungu ustaarabu.
Yes.
Haleluya. Wewe jali kile ambacho kiko rohoni mwako, nataka Mungu afanye nini?
Amen. Amen.
Unanielewa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize. Sema wana wa Israeli wakasahau Mungu aliyewaokoa.
Wana wa Israeli wakasahau Mungu aliyewaokoa.
Wakaanza kuabudu Mungu ambaye ni ndama, sanamu. Tunaelewana? Sasa twende sasa.
Amen.
Twende katika kitabu cha Mathayo 5:13. Mathayo 5:13. Nataka nikusomee sasa hapa. Tunaenda pamoja.
Amen.
Mathayo mtakatifu 5, sawa? 13. Biblia inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia. Sema ninyi ni chumvi ya dunia.
Ninyi ni chumvi ya dunia,
Lakini chumvi ikiwa imeharibiwa,
lakini chumvi ikiwa imeharibiwa
itatiwa nini hata ikolee?
itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa,
Haifai tena kabisa,
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Raso sabahate guy.
Amen.
Hapa ndo nataka sasa uanze kunielewa.
Amen.
Na tuna dakika chache tumalize.
Amen.
Kumbe Yesu mwenyewe alisimama sehemu fulani. Baada Biblia inatuambia alikaa sehemu ya kilima, akafungua kinywa akaanza kufundisha.
Yes.
Baada ya kuachilia mafundisho yenye nguvu, na kwa wale waliosoma theolojia wanajua tunaita the sermon at the mountain.
Yes.
Hii ni moja ya sehemu ambayo Yesu alifundisha vitu nondo.
Amen.
Aliachilia nondo.
Amen.
Sasa katika mchanganyo huu wa nondo alituita chumvi ya ulimwengu, chumvi ya dunia.
Yes. Amen. Amen.
Hey! Yesu anaongea nini? Sasa wanasayansi walikuja kupinga Biblia hapo aliposema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, alafu akaendelea hapa mbele akaongea kitu ambacho sayansi inakataa. Akasema lakini chumvi ikipoteza ladha, sayansi inatuambia chumvi ni sodium chloride.
Yes.
Haya ni madini. Wanasema chumvi ni preservative, inatumika kutunza hata chakula. Chumvi ukiichukua ukiiweka hapa, hata upite miaka bilioni inabaki vile vile, haipotezi ladha.
Amen.
Kwa Yesu alikuwa anatuambia nini hapa?
Tell us. Tell us, tell us.
Bado mko slow. Kwa nini Yesu anasema chumvi ikipoteza ladha? Chumvi haipotezagi ladha.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Nani amesikia chumvi ina expire? Nyosha mkono.
Bana.
Hiyo ni fact. Sayansi walifuatilia wakasema chumvi huwaga ya expire. Chumvi kama chumvi yenyewe miaka bilioni hai expire. Sasa Yesu anasema chumvi ikipoteza ladha haifai. Inapotezaje ladha?
Tell us, tell us.
Kumbuka hapa mlimani Yesu aliachilia nondo.
Yes.
Kwa kuna nondo hapo.
Amen.
I don't know someone is.
Tell us.
Sema mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Sipotezi ladha.
Sipotezi ladha.
Nataka nijue kwa nini Yesu alisema nikipoteza ladha.
Nataka nijue kwa nini Yesu alisema nikipoteza ladha.
Alikuwa anataka kusema nini?
Amen.
Na kuna sababu kwa nini Yesu alichagua chumvi. Twende kwa Wakolosai kwanza. Twende Wakolosai. Chap chap nikusomea. Wakolosai 4:6. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaenda na mimi?
Amen.
Haleluya. Wakolosai 4:6 inasemaje? Biblia inasema hivi. Wakolosai 4:6 inasema maneno yenu, sema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu.
Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu.
Neno munyu ni
Amen.
haleluya.
Amen.
Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa lugha nyingine Biblia inasema maneno yenu yawe na chumvi.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Kwa ni sehemu nyingine Biblia inatuambia kitu kile kile, chumvi.
Yes.
Na amesema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Ukifuatilia vizuri, nataka ni mtu mmoja apate kitu ambacho hajawahi kukipata kwenye maisha.
Tell us.
I don't know.
Amen.
Angalia, siku zote katika miaka ya nyuma, sawa, hata tukirudi miaka 200 tu nyuma au 300, walikuwa hawajagundua kitu kinaitwa refrigerator.
Ndio.
Hizi fridge mnazozijua leo ambazo zinatumika kutunza vyakula zilikuwa hazijagunduliwa.
Yes.
Sasa ukirudi miaka ya Yesu 2000 ndio kabisa alikuwa hamna fridge. Kwa njia pekee ya kutunza chakula ilikuwa ni kwa kutumia chumvi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo chumvi ilikuwa inatumika kutunza chakula, moja. Mbili, ilikuwa inatumika kama disinfectant, yani mtu akiwa ameumizwa, ile ilikuwa inatoa bakteria kwenye ile eneo.
Amen.
Chumvi.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Tell us.
Acha na kuweka ladha kwenye chakula.
Amen.
Kwa hiyo chumvi ni moja ya madini ambayo yalikuwa na thamani kubwa kwenye taifa la Israeli.
Amen.
Yaani ukiongelea thamani, acha leo kilo ya chumvi na sukari eti vinapishana. Hii ya leo. Kwa sababu unajua kwa nini imeshuka chumvi? Kuna friji.
Yes.
Sukari haitunzi chakula kama chumvi. Kwa hiyo inapanda bei kwa sababu hamna bado huku kuna friji, unaweza ukatunzia friji. Tunaelewana?
Amen.
Sasa kule ilikuwa ni chumvi ndio kila kitu. Na nikushangaze tu kitu kimoja, fact moja. Hivi ushawahi kujiuliza maji ya baharini kwa nini yana chumvi?
Tell us.
Haleluya.
Amen.
Watu wanadhani ile chumvi sijui imetoka wapi. Sikiliza. Wanasayansi wenyewe wamefuatilia, wamegundua mvua ikiwa imenyesha, yale maji yanayoshuka yanakuwa na asili ya asidi. Asidi. Kwa hiyo yanakuangua miamba, ambayo miamba asili yake ni chumvi. Yale maji yanaenda mtoni, yanaenda ile chumvi inaenda baharini. Lakini pia baharini kule chini kuna miamba inatoa chumvi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine dunia ina nini?
Chumvi.
I don't know if someone is getting this.
Amen. Amen.
Dunia haina sukari.
Yes.
Ukienda kwenye miamba ukuti sukari, chumvi.
Amen.
Kwa nini Mungu anapoumba alisema huku naweka sodium chloride?
Tell us.
Ndio chanzo cha chumvi kwenye maji ya baharini.
Amen.
Na Biblia inatuonyesha wazi. Nataka unielewe kitu kimoja na ninaelekea kumaliza kwa sababu nataka niende muda mfupi. Imagine, tafakari. Unafuatilia unakuta mapepo ndani ya mtu yanasema, Yesu, tuamuru tutoke hapa tukawaingie wale nguruwe. Yesu anasema nendeni. Wakiwaingia nguruwe, next stop wanakimbia wanaenda kuingia baharini. Kwa hiyo tunajua kumbe nguruwe ilikuwa ni usafiri.
Yes.
Lengo lao waende baharini. Nini kinawapeleka baharini? Kuna nini baharini? Sema nataka nijue.
Nataka nijue.
Nataka nijue leo.
Nataka nijue.
Are you getting this?
Amen.
Niko hapa kuambia siku ya leo.
Yes.
Kama kuna kitu Yesu alikiongea ambacho kina majibu ya kuelewa wewe Ukristo wako leo, ni hapa aliposema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Alafu akasema chumvi isipofaa, ikipoteza ladha, inafaa kutupwa, ikanyagwe.
Amen. Amen.
Unajua alisisitiza, sio tu itupe, akasema yafaa kutupwa, angeishia hapo.
Yes.
Akasema itupwe tu, akasema ikanyagwe chini ya miguu. Kwa lugha nyingine ametilia mkazo.
Amen.
Kwa hiyo ina maana isema usikimbie uruke. Jiulize, kwa nini hapa Yesu amesisitiza? Tunaelewana?
Amen.
Mapepo. Kuna mganga alikuwa anafanyia interview tena wa Ulaya, sio wa Tanzania. Akaulizwa, katika kitu ambacho mnafanyia nyinyi ushirikina, kitu gani ambacho mnakitumia sana? Wakategemea atasema damu, atasema nini? Yule akasema moja ya kitu ambacho tuko nacho makini na tunakitumia ili kisifunction, kisitumike kinyume na sisi, ni chumvi. Akasema mtu akigundua hisi ana uwezo wa kuchukua chumvi akaenda kwenye nyumba yake akazungushia hivi, inatengeneza kitu kinaitwa force field, mchawi kupita ni kazi ngumu. Chumvi. Kuna roho inazuia zisipite, chumvi. Sio kama mnanielewa?
Amen.
Akasema hiyo ni moja ya sababu hata mapepo yanaenda baharini. Kwa nini yanaenda baharini? Ni chumvi, yanaenda kwenye chumvi. Sio kwa sababu ile chumvi haiwazuii, no, kwa sababu chumvi iliyopo baharini ni tofauti na iliyopo kwenye nchi kavu, iliyopo baharini different. Kwa lugha nyingine, watu wakienda akichukua chumvi anaweza akazuia roho, au hiyo chumvi akaenda akamwaga kwenye nyumba akaziita roho, hiyo hiyo chumvi. Sio kama mnanielewa? Kwa kuna kazi ambayo chumvi inafanya ulimwengu wa kiroho, na nikushangaze zaidi leo hii kwa wale ambao walikuwa wa Roman Catholic, mnanielewa, kuna kitu anaita maji ya inaitwa maji matakatifu, ya baraka matakatifu.
Amen. Ya baraka. Maji ya baraka.
Unajua wanatengenezaje? Moja ya vitu wanaweka ni chumvi. Very important, chumvi. Hadi yale anayobatizia anawekaga chumvi,
Amen.
ndio kinachofanya hayo maji haya. Zamani walikuwa na perform wa Roman kwenye nchi ya Warumi, mtu akiwa na mapepo anamtoa yale mapepo kwa kutumia maji matakatifu. Wewe unadhani hayo maji ni kwamba umeita nguvu za Roho Mtakatifu? No, walikuwa wanajua ndani wameweka chumvi, wakienda akimfanyia mtu pepo linaanza kulalamika. Chumvi.
Amen.
Si kama unanielewa.
Amen.
Kwa Yesu anapokuja kuzungumza anasema nyinyi ndio chumvi. Yaani ni kama ni zaidi ya mabomu missile. Ila sasa ameongea kitu kimoja akasema ukipoteza ladha. Unapotezaje ladha? Hapo ndo alitaka uwe makini kujiuliza. Unapotezaje ladha? Wakati chumvi ni kitu kinachotunza chakula, ina maana chenyewe hakipotezi sifa yake.
Yes. Amen.
Kuna njia moja tu chumvi inaweza ikapoteza ladha.
Tell us.
Sijui kuna mtu anataka kunielewa.
Tell us, tell us.
Kwa wale ambao kabla sijahitaji hiyo njia tujamaliza, labda nikuonyeshe mstari mwingine. Twende kwenye kitabu cha Walawi haraka haraka. Watu wa online leo naona watapata recorded. Haleluya.
Amen.
Walawi 2:13. Twende chap chap niwasomee mistari haraka haraka ili watu waelewe. Sema mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Thank you Jesus, asante Yesu.
Amen.
Mambo ya Walawi. Nenda pamoja.
Amen.
Mambo ya Walawi 2:13 inasema hivi. Biblia inasema, tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa chumvi.
Mungu wako atatoa chumvi pamoja na matoleo yako. Walawi, Mungu anatoa maelekezo, mkitoa sadaka yote wekeni chumvi.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu ni roho.
Yes. Amen.
Sio kuna mtu ananielewa?
Amen.
Biblia inatuambia Elisha alikuwa amekaa hivi, ametulia. Ameshafanya miujiza mingi. Kashainua chuma kwa kutumia kijiti. Kashafanya vingi, kashafufua mtoto wa mama aliyefiwa. Katulia. Lakini akaletewa taarifa, akaniambia kuna kisima ambacho kina mapoza. Hichi kisima kinatoa maji ambayo ni mabaya. Akasema mpaka ardhi hii inazaa vitu vibaya. Elisha, tunafanya nini? Hatuwezi kuishi haya mazingira. Elisha akasema nileteni chombo, wekeni chumvi.
Amen.
Elisha, nilijua unaenda kunyoshia mkono. Akasema leteni chombo, nileteni chumvi. Akasema chanzo cha chemchemi kiko hapo, akampeleka, akaenda kumwagia chumvi. Biblia inasema mpaka leo maji yale yalikuwa na ladha inayotakiwa tamu.
Yes. Amen.
Chumvi hiyo.
Amen.
Hey, sio kuna mtu ananielewa? Sikiza, unaweza ukaingia mahali ambapo kuna mazingira magumu, lakini ukienda wewe ni kama chumvi imewekwa.
Amen. Yes. Yes.
Mapoza yanaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Sio kama unaelewa Yesu.
Amen. Amen.
Sio mpaka Yesu aje, wewe mwenyewe yuko ndani yako. Unaweza ukaenda sehemu ukabadilisha ladha.
Yes.
Wewe tu kwa kuwepo. Ndio maana akasema maongezi yenu yatiwe munyu.
Yes.
Hey! Unajua maana ya munyu pale anasema kwa nini kwa Kolosai maongezi yatiwe munyu? Kwa lugha nyingine chumvi inatunza. Maongezi yenu yao yanatunza watu, yasiyo yanajeruhi. Sio kama mnanielewa?
Amen.
Yanawapreserve.
Amen.
Sio anamfanya mtu ndo akate tamaa ya maisha mara mbili. Yaani ukifungua kinywa ukiongea naye anasema tumaini lipo. Tumaini lipo. Mambo yanawezekana. Kwa nini? Ameongea mtu fulani. Maongezi yake yana munyu.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Sema kwa jina la Yesu nitakuwa hivyo.
Kwa jina la Yesu nitakuwa hivyo.
Haleluya.
Amen.
Namaliza sasa. Namaliza sasa. Si kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Tunamaliza. Mistari iko mingi sana. Elisha unaweza kuandika Wafalme wa Pili 2:19, utasoma habari za Elisha zilizosema.
Amen.
Halafu nikusomee Mambo ya Nyakati wa Pili 13. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili 13. Haleluya.
Amen.
Arebrazon sekivadosh.
Amen.
Rasota ya maha.
Amen.
Anasema hivi, je, haikuwapasa kujua kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi? Najua ukijua kuna kitu kinaitwa agano la chumvi.
Amen. Yes.
Kama ilivyo agano la damu, kuna agano la chumvi.
Wow.
Ni kushangaza zaidi. Yesu Kristo alikufa msalabani akamwaga nini?
Damu.
Nani ameshawahi kuonja damu yake na ladha gani?
Amen.
Haleluya!
Yes.
Ambaye ina sukari aniambie. Kuna sodium chloride humo ndani.
Amen.
Ai!
Yes. Yes.
Wanatheology walifika sehemu wakasema kumbe chumvi ni uhai wa Mungu, God's life.
Yes.
Yaani Mungu uhai wake unapoingia ndani ya mtu unaleta, unakutunza. Anasema nakuletea uzima wa milele. Ndio akaudefine kumbe ndio chumvi Yesu anapoiongelea.
Oh.
Akasema ndani yenu kuna uhai, kuna zoe.
Yes.
Ai! Sio kuna mtu ananielewa.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka kuanzia leo nikafanyike kuwa chumvi kila ninapokuwa.
Nataka kuanzia leo nikafanyike kwa chumvi kila ninapokuwa.
Tena msimu wa Christmas.
Yes.
Msimu wa Christmas.
Yes.
Hivyo hivyo ulivyo.
Amen.
Unapojichukulia kawaida wa kawaida hivyo.
Amen.
Kuna watu wataanza kusense ukiwepo wanasema kuna ladha imeongezeka hapa.
Yes.
Kuna ladha imeongezeka hapa.
Amen. Amen.
Kuna kitu cha ziada kimeongezeka.
Amen.
Imagine, mimi nikaandika nikaenda kwenye mtandao nikasema, nikaingia kwenye na page yangu mimi ya madaktari ambao naulizaga pale maswali na discuss na madaktari wa mabingwa. Nikauliza, hivi mtu akiishi maisha asile asipate sukari kabisa na akaishi maisha asipate chumvi kabisa, huyu atakuwa na madhara gani? Akasema asiyepata sukari kuna uwezekano mkubwa akapungukiwa na uwezo fulani wa kufunction katika msukumo wa damu, akapungukiwa. Sawa, lakini atasurvive. Lakini aliyekosa chumvi kuna uwezekano mkubwa madhara yake akafeto akafa. Ndio tofauti. Kwa lugha nyingine wakasema kukosekana kwa chumvi kabisa ni hatari. Bora ukose sukari haina shida, ila sio chumvi.
Yes. Amen.
Kwa hiyo salt, sio kama mnanielewa, ni muhimu.
Amen. Yes.
Angalia, Biblia inasema wana wa Israeli walishushiwa nini? Mana.
Mm.
Mana wakaenda wakaangalia. Unajua neno mana maana yake nini? Maana yake hiki nini? Ndio maana ya mana. Yaani walienda wakaangalia wakasema hatujawahi kuona chakula cha namna hii. Wakasema hiki nini? Sasa ile neno hiki nini kama useme Kiswahili, yeye kilugha chao ndo mana. Hey, mana.
Yes.
Maana hiki kama mkate sio mkate, sijui ni nini, ndio maana ya mana. Wakachukua wakaenda wakala. Biblia inasema wakatafsiri ile kitu, maana ilikuwa inafanania na mkate. Kama kuna kitu kinafanania karibu ni mkate. Ndio maana Yesu alipokuja akisema mimi ni mkate wa uzima, nimetoka mbinguni. Alikuwa anamaanisha wana wa Israeli walikula mkate ule unaoharibika. Mimi ndio mkate wenyewe.
Yes.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Sasa niangalie vizuri. Baada ya kula ile mana, na ninarudi pale kwenye wana wa Israeli walivyoimba ule wimbo. Unajua kwa nini nilianza na ule wimbo? Wanapokula ile mana, wakala wakala wakala, baadaye wakaanza kuichoka. Wakaanza kutafuta sukari kwenye chumvi.
Amen. Tell us, tell us.
Wakaanza kutafuta sukari kwenye chumvi.
Mm.
Wakaanza kusema kila siku tunapewa mana tu.
Yes.
Hamna kingine, tumekumbuka vyakula vya Misri.
Mm.
Tumekumbuka matango.
Yes.
Tumekumbuka matikiti.
Yes.
Garlic.
Yes.
Garlic vile vile vyakula vya wazungu vya spice vinavyoleta sukari kwenye chakula. Sema tumekumbuka hii, tumechoka hii. Musa akakasirika tena kwa Mungu. Baada ya muda mfupi Biblia inasema moto ulishuka, ulikula Waisraeli wengi. Kwa nini? Mkristo kosa wanalolifanya wengi, wanaitafutaga sukari kwenye chumvi.
Oh. Tell us.
Kama ndo unaanza kunielewa sasa.
Tell us, tell us.
Ndio maana mtu mwingine anaweza akaja, mtumishi wa Mungu, nitoe mfano tu sisi watumishi wa Mungu. Nikaja leo nikawa nahubiri hapa Injili, lakini nikaona kama Injili ninayohubiri kuna kitu kinakosekana. Nikatafuta sasa niweke sukari kwenye hii Injili.
Mm.
Niweke sukari iwe na ladha fulani, iwe na kitu fulani ambacho watakipenda wengi.
Mm, yes.
Kwa sababu najua wamechoka mana.
Yes. Amen.
Maana kumbuka, mana ni chakula cha malaika. Yaani Mungu alichukua the best chakula cha malaika akasema na wapa kila asubuhi nitakuwa nakula.
Yes. Yes.
Wakakichoka chakula cha mbinguni, wanataka matikiti. Yaani kama kuna watu leo wako kanisani wanaambia hamna vibe hapa. Vibe, amelimisi vibe la kule.
Yes, yes.
Wakati ku vibe Biblia inasema hivi, tunalewa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Yaani ukitembea hivi ndio twende Sara to shatabahaze kita. Ndio unapotakiwa.
Amen.
Yeye anataka vibe la kutoa shati. Unafanya hivi. Amemisi. Si kama unanielewa? Hao ndio watu wanaotafuta sukari katika chumvi.
Amen. Katika chumvi.
Kwa sababu wanasayansi walisema njia pekee ya kuifanya chumvi ipoteze ladha ni kuichanganya na sukari.
Oh.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema chumvi ikipoteza ladha, anamaanisha ikianza kuchanganywa na sukari, ikianza kuchanganywa na vibe la duniani.
Amen. Wow.
Si kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa leo ukifungua macho yako, kila kitu Biblia inasema Mungu ametupa mambo yote yapatanayo ya usuyo, utauwa na uungu, yote kashatupa. Huna haja ya kutafuta sukari.
Mm.
Kwa mtu ameangalia mfano mzuri, nitoe mwanangu hapa, mwimbaji, Mungu kampa, mpige makofi.
Amen.
Anaimba vizuri, anaimba vizuri. Akakaa akapiga hesabu akasema, sasa hii maana hii. Mbona wale kina nani wale kule duniani, mbona na wazidi hapo wenzangu wanaenda hivi. Ni kama anachelewa hivi. Kwa nini nisitoe nyimbo moja na mimi? Chumvi, anatafuta sukari sasa.
Mm, yes.
Kwa nini nisitoe nyimbo moja na mimi nipige nini? Ama piano kidogo. Hii duniani na mimi nivumevume kidogo, sio dhambi. Sio dhambi, ila unatafuta sukari, unaanza kuweka sukari kwenye chumvi.
Sukari. Yes.
Kifuatacho nini? Unatakiwa tupwe nje. Na sio tupwe nje, ukanyagwe.
Kanyagwe.
Siku inafana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani uko tayari akanyagwe?
Hapana.
Rizika na kile Mungu alichokupa. Kuna maana Mungu kashaiachilia kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Mtu mmoja akasema kuna muda nitakiwa uende kwenye maisha yako. Ukiona maisha magumu, rudi hatua moja, kwanza kuhesabia baraka ambazo tayari Mungu kakupa.
Amen.
Shida muda mwingi unaanza kuhesabia baraka ambazo hajakupa bado. Sio hajakupa, haujaziona kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Kakupa ila hazijaanza kuonekana.
Yes.
Ndio unazihesabia bado hichi, bado sina hichi, bado sina hichi. Kwa muda wote unavifikiria hivyo.
Mm.
Umesahau ninacho hichi, ninacho hichi, ninacho hichi.
Amen.
Yeah.
Amen.
Unaelewa? Kwa hiyo nitakiwa ufike sehemu ujue. Nisitafute sukari kwenye chumvi.
Amen.
Nisiingize sukari kwenye chumvi.
Yes.
Hii ndio njia pekee chumvi inapoteza ladha.
Yes.
Ndio njia pekee.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu, kupitia neno hili macho yangu yafunguke, nisidanganywe na shetani.
Bwana Yesu, kupitia neno hili macho yangu yafunguke, nisidanganywe na shetani.
Lile agano nililoweka na Mungu
Lile agano nililoweka na Mungu likadumu kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
likadumu kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Na napoenda kumaliza, nataka nikukumbushe Yesu, Biblia inasema hata tukiwa kwenye meza ya Bwana tunakulaga nini?
Mkate.
Mkate. Mkate.
Yes.
Na Yesu Kristo alipokuja akasema mimi nini?
Mkate.
Mkate wa uzima. Alisema mkate wa uzima, sio keki ya uzima. Sio keki. Angeweza kusema keki. Kwa nini hajasema?
Yes.
Kwa wale wanajua kupika, naomba mimi niingie jikoni leo. Sijawahi kupikaga, sipikagi sana, lakini hiki kitu nakijua. Unaweza ukatengeneza mkate kwa kutumia vigezo hivi vya msingi, ni hivi tu. Vingine ni extra. Sijui mayai nini extra kama utaweka. Ukiwa na maji, si ndio?
Ndio.
Ukiwa na ngano, unga wa ngano, si ndio?
Yes. Ndio.
Ukiwa na chumvi, si ndio?
Yes.
Ukiwa na amila, umemaliza.
Yes.
Si mkate unapata?
Amen.
Kuna sukari hapo?
Hapana.
Kwa hiyo anaposema mkate wa uzima anamaanisha huku na chumvi huku.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Lakini lazima mtu aweke kwanza sukari pale. Hata keki yenyewe, mimi ninapoandaa somo nilikuwa nafanya na zurura kote. Nikasema hivi keki inaweza ikakaa bila sukari? Akasema ikikosa sukari inaweza ikakauka ikawa tu ngumu, lakini itakuwa keki. Lakini ikikosa chumvi, wamesema ladha yake itakuwa flat. Ladha itakuwa flat. Yaani hutaielewa hata ile ladha ikikosa chumvi. Lakini unafikiria unajua keki ni sukari tu.
Amen.
No. Kwanza usiweke sukari kabisa na ikaa keki ile itakuwa tu imekauka kwa sababu sukari inafanya iwe katika hali ile ya ubichi. Anajua mambo ya jikoni wanaelewa. Ile hali fulani ile ambayo unapenda utokimeke ndio ile sukari.
Amen.
Ndio maana tuna kitu kinaitwa icing sugar.
Sugar.
Hakuna icing salt. Na hatuna salt daddy. Tuna sugar.
Daddy.
Chochote kinachokuja kuharibu kinakuja kwa sugar.
Amen. Sugar.
Hakiji kwa salt.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema nakataa siku yoyote ukiona wewe, nawaambiaga hata vijana wangu, ni utani lakini ni ukweli. Ukiona tu na mtu ambaye unatarajia umuoe, alafu sasa huyu ndo mko kwenye uchumba, alafu siku ametumia message kaanza na sugar. Kafuta tu hiyo message, sema mahusiano yanaenda kufa. Kazi imeisha. My sugar. Aya. Tayari unajua hapo tayari kuna hatari. Aidha nataka akupige kwa namna fulani. Kwani mume lina shida gani? Kama nataka kuita jina zuri, mume wangu, si inatosha?
Yes.
Sugar. Sugar nini tena? What is sugar? Yaani sugar ya nini? I don't know. Kwa nini unanifananisha na sugar? Sema nakataa mimi ni chumvi.
Nakataa mimi ni chumvi.
Yeah, shetani mjanja anaingiza hivi vitu kidogo kidogo tu. Naanza kukubaliana na hivi vitu. Fuatilia. Madhara ya sukari ni makubwa na ni mabaya. Chumvi hayafikii chumvi. Madhara ya sukari ni makubwa. Ukisikia blood pressure zote ni sugar. Diabetes zote ni sugar, sukari. Unasikiaga sukari imepanda.
Amen.
Kwa siku hapa kuongelea sukari mkaichukie msipige nyumbani. Nipo hapa kuambia upande wa kiroho kwamba Biblia inasema vilivyo rohoni vimetengenezwa kutoka vilivyo mwilini.
Mwilini.
Vilivyo mwilini vimetengenezwa kutoka vilivyo rohoni.
Rohoni.
Kwa hiyo tunachokiona mwilini vinafanania rohoni vilivyo.
Amen.
Kwa kuna watu wa chumvi za rohoni.
Yes.
Kwa hiyo inavyo function huku mwilini na rohoni vinafanania. Tunaelewana? Kwa hiyo nataka tunavyoenda kuomba uhakikishe umeongea na Mungu kwamba Mungu leo hata kwa hii somo fupi nilolipata mimi nikawe chumvi.
Amen. Amen.
Niache kutafuta sukari kwenye maisha yangu.
Yes.
Ni kweli maisha ya fulani, rafiki yako fulani best friend ana wanawake sita. Ana wanawake sita. Anajinadi. Hiyo ni sukari tu, isikutishe. Wewe ni chumvi.
Amen.
Amen.
Ni kweli sijui yeye hapo anafanya 1 2 3. Ni yeye, hiyo ni sukari kwenye maisha yake. Hayawezi kulingana na yako.
Amen.
Ni kweli dada anakuambia wewe uzuri ulionao, mbona ungeweza kutoka na fulani akakupa hela. Chap chap maisha yakatoboa. Au unaweza ukafanya kitu fulani ukapata hela nyepesi. Kama mimi ni chumvi sasa tatizo.
Yes.
Mimi ni chumvi.
Amen.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Kwa lazima ujue chumvi ikipoteza ladha haifai.
Yes.
Inatupwa nje na watu wanaikanyaga. Kwa lugha nyingine hata watu hawaoni kama kuna kitu cha maana hapo.
Yes.
Watapita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kuanzia leo tunapiga roho Ambayo inageuza kanisa, lianze kuingiza sukari kanisani badala ya chumvi.
Kuanzia leo Napiga roho ambayo inageuza kanisa lianze kuingiza sukari kanisani badala ya chumvi.
Yaani kuanzia maeneo praise ni the same, neno ni the same. Nani ambaye ajue? Neno sasa hivi si nilitoa mfano mimi nikasema kuna siku nilikuwa nimepanda basi la ABC na mama mmoja mtumishi. Hapo asijaja hapo, huduma yangu iko kichakani kule. Nimeanza. Niko njiani nimekaa kwenye basi hivi. Nilikuwa na kipeperushi tumekitengeneza, tumeandika kumpokea Yesu Kristo nini, neema, nimeelezea pale neema. Tumevigawa huku Dar es Salaam, tuko na wanangu na kijana mmoja. Tumegawa chuo cha hapo. Sasa nikaenda Iringa, nikawa narudi na kisoma niko kwenye basi. Tukaanza kuzungumza. Alikuwa bado hajajua kama mimi ni nani. Tukawa nazungumza, akasema, "Nione hicho kipeperushi ni cha dini." Nikampa. Akasema, "Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu." Akasema, "Hiki kipeperushi cha nani hiki?" Akasema, "Cha kwangu." "Ah, una huduma?" Nikasema, "Ndio." Akasema, "Sasa hiki ndio umetengeneza unafanyia nini?" Nikasema, "Ndio tunafanyia uinjilisti, kuokoa roho za watu waje kanisani." Akakiangalia mnavyoandika mle, inawezekana ukaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, neema inakubadilisha, haitegemei nguvu zako binafsi, amwamini Yesu tu, karibu neema inaweza kukufanya ukafanya vitu ambavyo kwako vigumu. Akasema, sahau kuhusu kujaza kanisa. Yaani kuhusu watu waje kanisani, sahau. Watu hawataki haya mambo. Watu wanataka watu wana shida zao, wana shida na hela, unawaambia haya mambo, unategemea nini? Aliniambia kabisa serious. Akaniambia sawa. Imagine, akasema unajua kwa nini wanamjaza? Kwa sababu wana injili zao waongelei dhambi za watu. Akasema sasa hamna shida, mimi hapa ndo nimeitiwa hilo eneo kipengele, mimi nimeitiwa hilo eneo, hatuwezi kufanana wote. Wala anafanya vizuri kazi namna yao, na mimi ndo hapo. Naambia ndo neema ya kwamba neema itawabadilisha maisha yao. Akasema hapo una kazi. Haya. Una kazi hapo. Sasa mimi huduma yangu mimi nikianza, na alikuwa anasema na mpango kwanza huduma. Amekuwa kwenye huduma muda mrefu. Mpaka tukaanza kuongea jinsi ya kusajili huduma. Akasema mimi nikianza huduma, mimi najua napiga nondo zangu wapi. Najua mimi napiga maeneo gani. Nikasema mimi simuoni yeye kama amekosea. Wakristo ndio wanaosababisha. Hamna mtumishi wa Mungu atahubiri kitu afu ukaona anahubiri kitu ambacho kama vile anakidilute kwa sababu amejisikia. No, kwa sababu kaona ndio watu wana demand. Biblia inasema katika Mithali 23:23, usiuze kweli, si ndio?
Yes.
Na maarifa, nunua kweli. Kwa lugha nyingine, wanaouza kweli ni kina nani? Si sisi watumishi.
Yes.
Kweli ya Yesu Kristo. Yesu alikuja alisema kweli imekuja kwa mkono wake. Kwa hiyo sisi tunapohubiri tunauza kweli. Unainunuaje? Sio kwa sadaka. Unavyosikiliza muda wako unautoa. Time is money. Kwa unavyosikiliza unanunua kweli. Sasa unavyosikiliza, kama sisi tunauza kweli, alafu tunauza wateja tunawaona hawataki uuze kihivi, wanataka kihivi. Kwa nini mtu asiswitch? Anaanza kuhubiri vyovyote vile ulivyo. Naona sasa ukija kesho, kesho Mungu anakupa milioni. Ni kweli, sio vibaya, lakini atabaki kwenye hiyo point kwa sababu kaona ndio unataka hiyo. Hawezi kuhamia nyingine kwanza. Sasa hizo milioni kabla hazijaja. Kuna moja mbili tatu inabidi ukae sawa. Tunaelewana?
Amen.
Kwa Wakristo wanafanya, mkisikia mtu sijui alikuwaga vizuri, sasa hivi sijui anauza mafuta, alikuwaga sijui nini. No, hajajisikia. Kaona Wakristo mna demand. Badilika, muwe chini.
Amen.
Mtaona hata watumishi wenyewe wanaanza kurudi kwenye line. Sababu tumechoka, muda mwingine unahubiri unahubiri neno, mtu anaondoka. Kesho unakuja mkute yuko sehemu unaenda unasema sawa, yule anamwamini Mungu, lakini roho yake haikui, ndio anataka sehemu hiyo. Ili mradi tu kuna point nzuri anafanya. Anasema labda na mimi nilete drums kanisani waanze kuruka. Analeta. Ndio mnachotaka.
Amen.
Watumishi wengi, mimi kuna mtumishi nabii mimi namjua, wanamsema sana sana, ni kijana kama mimi. Mpaka sasa hivi ametulia tulia. Wana walikuwa wanamsema sana wewe fake wewe nini? Lakini niliangalia ibada zake za zamani miaka 2014. Hey! Jana alikuwa anapiga injili, injili kweli. Ila anapozidi kwenda anapiga injili akaanza kuona mbona Wakristo wanataka vya kwao? Hawamtaki Yesu. Sasa kubaki kwenye kuwa chumvi ndo hapo sasa. Sasa ngoja nipige kasukari kidogo. Nipige kasukari kidogo waje waje. Kwa hiyo simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nataka uelewe kwamba wewe ni chumvi tu. Sawa?
Amen.
Wewe ni chumvi tu. Wewe ni nani?
Chumvi.
Chumvi. Una uwezo wa kuleta ladha sehemu kuliko siko na ladha. Yesu. Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Asante.
Asante.
Kwa kunifanya.
Kwa kunifanya.
Kuwa chumvi.
Kuwa chumvi.
Ya dunia.
Ya dunia.
Kuwa chumvi.
Kuwa chumvi.
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Umenifanya kutunza amani ulimwenguni.
Umenifanya kutunza amani ulimwenguni.
Umenifanya kutunza tumaini kwenye familia yangu.
Umenifanya kutunza tumaini Kwenye familia yangu.
Mapito yakija, wanabaki na tumaini.
Mapito yakija, Wanabaki na tumaini.
Kwa sababu yangu.
Kwa sababu yangu.
Kwa sababu yangu.
Kwa sababu yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nazuia kila sababu ya kunibadili nisiwe chumvi.
Nazuia kila sababu ya kunibadili Nisiwe chumvi.
Nipoteze ladha.
Nipoteze ladha.
Nipoteze ladha.
Nipoteze ladha. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anza kukemea sasa, piga hiyo roho ambayo inazuia usiwe chumvi.
Rabadia dosokoya kira dasikita rekrebeshe kira bataya gera lakiza bataya ge rekeshatayaga ropoza kalande sekera batia regeredo zikiraba legejetaya garaba kerabazikitayaboa rakirabazianta regezabate rekishakaya randosokolaba regirabazikitayaba rekilabazindayaka ragarado zekena ojabaraduzikitayaba rekirabaziata rekilamanza.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho ya inayozuia, inayozuia, kabayotalebas karazoketeba lezakobradaya lazotalabande Yesu. Yes. Wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, inawezekana mahali ulipo yawe ni magonjwa yanataka kulazimisha ubadilike, upoteze ladha yako kama chumvi. Ninayakemea kuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni madeni ya kuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kupoteza watu kwa njia ya mauti, kufiwa, vikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kukosa kibali kazini, vikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kukosa watoto, vikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kinachotumika kushikilia hata ugomvi katika ndoa yako, chochote kile, kila unachopanga hakiendi, ni kwa sababu leo Roho Mungu alikusudia akufumbue macho ujue wewe ni chumvi na sio sukari. Muda mwingine ladha unayotaka unaweza usiipate, lakini chumvi inatunza. Chumvi inatunza katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Usipoteze hiyo ladha.
Amen.
Usipoteze hiyo ladha ya wokovu.
Amen.
Usipoteze hiyo ladha ya wokovu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ukatunzwe katika Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Na muda huu ninapozungumza, kama kuna mahali ambapo Roho Mungu anakukumbusha, unasema hapa ndo ambapo nilichanganya, hapa ndo ambapo sukari nilitafuta sukari kwenye chumvi. Kwa lugha nyingine, nilitafuta kufanana na dunia, nilitafuta kuwa na ladha ya duniani wakati mimi ni chumvi. Nilitafuta maisha yangu yaanze kufanana na wa duniani.
Amen.
Nilitafuta mwenendo wangu uanze kufanana na wa duniani.
Yes.
Muda huo na mahali hapo, ninatamka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, msamaha ukakufikie.
Amen. Amen.
Msamaha ukakufikie.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukainuke.
Amen.
Ukainuke.
Amen.
Wewe ni chumvi ya ulimwengu.
Amen.
Wewe ni chumvi ya ulimwengu.
Amen.
Wewe ni wa juu.
Amen.
Wewe ni mshindi.
Amen.
Ukawe mshindi.
Amen.
Ukawe mshindi.
Amen.
Hakuna pito litakuzuia.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bali sio kizuizi, imekuwa hivyo kwako.
Amen.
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 Kila roho chafu inayofuatilia maisha yake kamwachie katika jina la Yesu Kristo, kamwachie. Asante Bwana Yesu. Leo usiku wake ukawa tofauti. Usiku wake ukawa tofauti, sio usiku kama siku nyingine. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kawa tofauti katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana ukamuonekanie, isiwe kama siku zingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akawa tofauti usiku wa leo anapokwenda, akawa tofauti. Neno ambalo Bwana umenipa juu yake likatimie, likatimie in the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Yes, kila pando lisilo la Mungu ambalo aliwekewa lisifanye kazi, lisifanye kazi. Ambao alitaka kumloga lisifanye kazi. Waliomuingiza kwenye kundi baya ambalo shetani alikusudia aozee jela, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ang'oa huko, ang'oa huko, ang'oa huko, namrudishia nyota yake, namrudishia nyota yake, namrudishia nyota yake katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo roho ya kumpeleka jela. Roho za kesi, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Kila majonzi ambayo alitembea nayo, kila huzuni ambayo alitembea nayo, kila kumbukumbu inayomrudisha nyuma, iliyofanyika mzigo mzito kwenye maisha yake, ikamwachie kwa jina la Yesu, kamwachie kwa jina la Yesu, kamwachie kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Yes. Uko huru, Uko huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maisha yako kuanzia leo yatakuwa ya tofauti. Kuanzia leo mwanga unarudi kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu anaingia rasmi kufanya kazi ambayo ilikuwa imeshindikana kwa muda mrefu. Kila alipokupeleka suluhisho lilikuwa halipo. Sasa kazi hiyo inaenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Inuka ukaangaze kwa jina la Yesu. Pigia makofi.
Umenifanya kunia jicho